Habari za muda huu mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa popote pale ulipo, kwa heshima na taadhima na kualika katika Uislamu na Jamii, kipindi ambacho kinatupa fursa ya kuweza kukutana na wataalamu, wachambuzi na wabobezi wa masuala mbalimbali na kuweza kuyajadili kwa pamoja. Na hii ni makala yetu ya 13 ambapo niko hapa na mzee wetu Mzee Stambuli ambaye nimekuwa naye katika makala 12 zilizopita tukidadavua kutizama swala zima la mfumo wa mapenzi ya jinsia moja. Hili ndilo ambalo tumekuwa tukilizungumza na tumekuwa tukilizungumza kwa mapana yake kama mfumo, kwa kuweza kuangalia nyanja mbalimbali ambazo zinaweza kuwa zinajenga ule mfumo halisi wa mapenzi ya jinsia moja, mbinu, mikakati, nafaa, uwezo na mambo mengi ambayo ni mtambuka ambayo tumeweza kuyazungumza. Na hii ni sehemu yetu ya 13 ambapo tutaendelea kuwa na Mzee Stambuli. Mzee Stambuli, karibu.
Shukran sana ndugu Hemed Lubumba, shukran za dhati kwa wakuu wa idhaa ya IBN TV, lakini muhimu zaidi ni wanaotuangalia na kutusikiza, sababu bila wao sisi hatuwezi kuwa hapa. Kwa hivyo shukrani zangu za dhati kwa niaba ya wakuu wa idhaa na ndugu yangu Hemed Lubumba kwenu nyinyi mnaotuangalia, na nina hakika kwamba kuna watu wazima, wazee, kina mama, ndugu na watoto pia, watu wa dini tofauti, haimaanishi ni Waislamu pekee yao wanaoangalia vipindi hivi. Kwa hivyo nyote, mimi kwa pamoja, kwa heshima, taadhima na nidhamu inayofaa nawakaribisha, lakini nawaamkua nyote, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kwa faida ya wale ambao si Waislamu, maneno ya maamkuzi yanamaanisha amani ya Mwenyezi Mungu, rehema zake na baraka zake ziwe nanyi nyote. Karibuni.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji, na kama nilivyokuambia ni makala yetu ya 13. Nimekuwa hapa na Mzee Stambuli juu ya swala zima la mfumo wa mapenzi ya jinsia moja. Lengo ni kuelimisha, kufahamisha, kukuza uelewa na ufahamu juu ya tatizo ambalo linatukabili kama jamii. Tunajua kwamba hili tatizo la kijamii, na kama ni tatizo la kijamii lazima jamii yote iweze kushiriki kwa pamoja katika kuweza kulitatua, na hatuwezi kushiriki kibubusa, lazima tushiriki tukiwa na ufahamu kamili wa lile ambalo tunataka kuweza kupambana nalo. Kama tunavyosema, bila kumjua adui huwezi kukabiliana naye. Na hapa ndipo naanzia mazungumzo yangu na Mzee Stambuli. Tumeona wenzetu wanavyoratibu mambo, na wanapoanza wanataasisisha maisha yao, mipango yao, wanairatibu kama jamii moja, kama kundi, na wanaisogeza mbele. Siasa za Afrika zinaweza kuwa na nafasi yoyote katika kuhakikisha kwamba hili tunalizuia kama jamii ya Afrika?
Shukran kwa suala lako. Nalijibu hivi: imani yangu ni kwamba ili kumdhibiti adui ni muhimu umjue. Kidogo pana tamaa, kuna baadhi ya viongozi Afrika akiwemo Rais Kaguta Museveni, akiwemo Paul Kagame, wanaonekana kama kidogo wanashtuka na hawachi kumwambia muhusika machoni kwamba mambo haya mengine sisi hatukubali.
Ndio, Afrika.
Lakini wale ni wana mapinduzi, ni watu ambao wametoka porini, wamechukua nchi. Daraja yao ni tofauti na watu ambao wamepokezana mamlaka kwa njia ya kidemokrasia.
Sio.
Na napenda kurudia, ndugu Hemed Lubumba na watizamaji, kwamba ukiangalia siasa za Afrika kwa upeo, hata juzi umeona kuna mmoja katika wawakilishi wa nchi ya Israeli ametolewa kwenye mkutano wa Umoja wa Nchi Huru za Afrika, kwa wewe unafanya nini hapa?
Ndio.
Kwa hivyo kuna kama dalili za watu kuwa wameamka.
Okay.
Lakini nafikiri utakumbuka nilikuambia kwamba ili Mama Samia Suluhu Hassan awe na nguvu ya kutoa kifua waambie wazungu kama inavyotakikana na Watanzania, ni muhimu Watanzania waweke ikhtilafu ndogo ndogo kama ziko baina ya wao Watanzania, wasiangaliane kichama, kidini, kikabila, rangi au eneo nalotoka.
Ndio. Okay.
Waweze kujumuika, waone jambo lililowakabili, waitambue nguvu ya hili jambo na kasi, waone haya mengine, wakubaliane kwamba haya mengine tutajumuika pamoja, tufunge madirisha na milango, tupigane, tufanye nini, tutayasuluhisha baadaye. Linalotukabili baya kubwa ni hili la watu wa mapenzi ya jinsia moja, na hili litatuathiri sote bila kujali dini, rangi, kabila wala eneo unalotoka. Lakini wafahamu wa Tanzania na sehemu nyingine yote ambayo hii kanda itaonekana, kwa yule aliyoko kwenye mamlaka ya kuongoza au kuelekeza njia nchi, hana nguvu.
Ndio.
Hapa ndio ambapo mnataka muchukue jukumu la kutambua kwamba nguvu mnayo nyinyi. Nguvu za maji ni mawe. Kwa hivyo nyinyi mkubali kwamba Mama Samia tulia, sisi kama Watanzania tutakufanyia kazi ya kimsingi na ya ziada, ili uwe na nguvu. Tukikupa sahihi zetu kwa waambie si wewe, wasije wakakuletea wale waliokuweko wenzio walikubali hivi, hatunaelewa hayo, lakini si wewe. Sisi Watanzania milioni 40 au milioni 30 tumesema jambo hili hatulitaki. Sasa Mama Samia Suluhu Hassan hata akienda mbele Umoja wa Mataifa ni akiambiwa vipi kuhusu mambo ya mapenzi ya jinsia moja, sema ndio, kwa hebu nipe mkoba wangu. Hii hawa Tanzania wamesema, wajua nchi si yangu wala ya familia yangu, ni ya hawa jamaa, hao ndio wameniajiri. Lakini katika kuniajiri haimaanishi huku mbele mimi nitakwenda kipofupofu. Aidha wao wakitaka kunipeleka kipofupofu au nyinyi, nina khiari ya jambo fulani. Ama kuhusu ile ambalo mnalitaka nyinyi, lazima nipate khiari ya wale wamekhiari, tulete hili jambo, nitalileta Tanzania. Kama wamekataa, nyinyi hebu nishaurini nifanye nini? La, wale milioni 30 wanakata shauri kunituhumu, kunishutumu, kupanga njama na ile ya kunifanyia jambo lolote. Nyinyi mtakuwa na mimi wale wakinigeuka milioni 30, milioni 40 wametia sahihi hizi hapa, wanasema wao hawataki. Sasa mimi nawapelekea kina nani kule? Kwa hivyo wanasiasa Afrika, na kila uchao, kila tukiendelea kidogo, kuna dalili za kwamba kuna watu kina Stambuli wanazungumza kwa uchache wa fahamu zao.
Kuna dalili.
Kuna watu ambao watalichukua. Ndio nikakwambia kwamba tunapozungumza hawa wanaotuangalia haimaanishi ni wajinga, pengine walikuwa wameshughulikia mambo mengine, lakini ngoja ngoja ngoja, wao wanasema, ukumbuke haya ni makala ya 13. Kwa hivyo pengine makala ya pili au tatu mtu au ya saba kaambiwa ushaangalia IBN. Sasa anafuatilia, na wengine wanao uwezo wa kuingia kwenye mitandao wakafuatilia yale tunayosema, ngoja tuangalie ni kweli ni uongo. Na wakikunjukiwa, wakifungukiwa kwamba ni kweli, hata yeye Mama Suluhu, Samia Suluhu Hassan si mjinga wa kuwa ati unaweza kumtoa kwenye watu wanaweza kuangalia IBN, anaweza angalia na afuatilie, na akiona atatoa hotuba, atatoa msimamo kama yeye binafsi na kama kiongozi wa Tanzania.
Watu wa nchi
Wajua mambo haya, oh, mbona Museveni anasema? No, kila mtu ana njia yake, vidole si sawa.
yake ndio.
Huyu anaweza sema baada ya wiki, huyu anaweza sema baada ya miezi 6, baada ya mwaka. Kwa sababu anasikiliza maoni, kwa sababu Kiswahili unasema ukitaka kujifunza kusema, jifunze kusikiza.
Na anaweza mtu akasema na sitende, lakini asiyesema akatenda.
Naona sasa mi naelewa mambo tofauti, na najua mara nyingi tushazungumza Sheikh Ahmed Lubumba, tukiwa hatuko hewani, na kuambia kwamba tukiwa hapa fikra tusione kwamba hakuna ajuae kama sisi.
Sisi
Fikra mbovu sana, Mwenyezi Mungu atuepushie mbali. Kuna watu kule nje uweze kuwaona wakati unazungumza, ujue kuna watu hii ni fani yao, pengine wanaijua kinyume nyume vile tunaizungumza, wanajua hawa hata wanajua leo.
ya
Kuna mwingine anaona da, wamesikia maneno hayo nini sasa, lakini tusiwajumlishe wote kwamba wote hawajui.
hawajui.
Kuna wataalamu nje wanaweza sikiza wakaona ndio wamesema kweli, lakini hawajui hili hili hili, kama hili hawakulitolea ushahidi, ili Kuna watu ni wazuri kwa kutathmini mambo kama haya. Kwa hivyo tusijimakini kwamba hakuna ajuae kama sisi, la.
Asante sana.
Naam.
Mzee Stambuli, kuna eneo lingine kwa sababu nadhani tunaenda katika hitimisho ya makala zetu. Na kuna eneo lingine nataka tulizungumzie, ulizungumzie nalo ni sisi Waafrika wengi tuna dini zetu.
Ndio.
Na Afrika Mashariki hapa kama si Muislamu utakuta ni Kristo, na kama kuna dini nyingine ya tatu, lakini vyovyote itakavyokuwa Wakristo na Waislamu ndio wengi. Na wakati mwingine haya mambo yamekuwa yakihusishwa na hata na viongozi wa dini. Na tunajua jamii za watu wa dini mara nyingi zimekuwa zikiheshimu viongozi wa dini, na kuna wakati mwingine mtu anaweza akamwamini kiongozi wa dini hata kuliko kumwamini hata huyo Mungu. Yaani akashindwa kumwamini Mungu lakini akamwamini kiongozi wa dini. Hivi vitendo hivi kunasibishwa na viongozi wa dini au kunasibishwa na dini ni kwa sababu gani?
Kwa sababu malengo ni kuvunja misingi ya hizo dini. Misingi, mfumo wenyewe unakuja dhidi ya mfumo wa dini yoyote
Yoyote
ya kiasili. Hii iwe ni dini mpya. Nakumbuka nimekuambia katika makala iliyopita, Mwenyezi Mungu anaumba mwanzo viumbe wote, wa mwisho ni binadamu. Yaani hata chungu amekuja kabla ya mwanadamu. Mwangalia alivyo mdogo. Kila akaona ngoja kumepungua kitu, nataka kuleta mtu awe msimamizi wa hivi vitu. Akaleta Adamu. Kaangalia angalia Adamu, na alafu Mwenyezi Mungu akamwona na huyu peke yake no, atakuwa mnyonge. Sasa alafu alimleta nani mahali pa mtu wa pili? Mama Hawa. Mwenyezi Mungu alikuwa ajui kwamba no, kama atakuwa ana hisia za ngono au ni kustarehe kimwili, siwacha nimletee mwanamume mwenzake. Hekima ya kuleta mwanamke nini? Bali maelezo ambayo yamo kwenye vitabu vya dini, kwa nini huyu na huyu wajamiane, waendeleze kizazi, hata yote yale. Ili tukio la kuwa mwanzo naleta huyu, lakini huyu yuko peke yake sana, wacha nimletee na huyu.
Na huyo
Mbona kaleta mwanamke? Sasa kuna maneno Mungu anasema hana haja ya kufafanua. Wewe kama amekupa akili, afala taaqilun? Sasa tumia akili. Mbona alipoleta huyu akiona lo, huyu atakuwa lonely, atakuwa peke yake peke, atahisi upweke, akamletea mwanamke kama msaidizi wake. Arrijalu qawwamuna ala nisa. Kiingereza wengi wanapotosha maana, wanasema men are masters over women, wanaume ni mabwana zaidi kwa wanawake. Mimi nafasiri kwamba wanaume wana majukumu juu ya wanawake. Wewe unataka msaidizi ni huyu kuendeleza kizazi, kukusaidia fikra, kukusaidia, lakini wewe una majukumu, wewe ni mlinzi wa huyu kwa hali na mali.
mali
Ndio jukumu alilokupa Mungu, kiasi cha kwamba hata kwenye Uislamu, kwenye mirathi, wewe unapata thuluthi mbili. Si kwamba wewe umemzidi huyu. Huyu dada ile thuluthi yake moja anakwenda kwa mume kule, kukiwa mambo si mazuri, wewe unatumia kwenye thuluthi moja yako ya ziada kumfanya huyu dada awe kichwa chake kakiinua, hasikitiki na kukaliwa kwenye mabega yake. Na si mpaka aje aombe. Kama una uwezo ni kwa kabla ya kukuomba uwe wewe unaweza mfanyia huyu dada, ili huyu mume ajue mimi nikicheza naye huyu anaenda kwao. Tumefika kiwango cha kutepeteza hali hii mpaka inakuwa watu washashtuka, washajua kwamba kama ni hivi familia hii kwa hivi, kwa hivyo huyu dada hana pa kwenda, unaweza mkanyaga utakavyo.
Kwa hivyo dini misingi yake inalengwa kwa sababu ndio ambayo kidogo inazuia ushetani kuingia. Na ni kwa sababu kimsingi dini zote za asili zinapambana na shetani. Madhumuni ni kuondoa ushetani. Kwa hivyo ushetani unataka kurudi, nao chombo chake unatumia ni mapenzi ya jinsia moja. Kwa hivyo kama kuna mapambano, hakuna mapambano makali kama mapambano ya dini dhidi ya mfumo huu unaoingia. Ndio nikakwambia kwamba una nguvu na una kasi. Kumbuka nimetumia kwenye makala moja hapa, zuia guo pepo laja.
Laja.
Kwengine lishafika, kwengine bado. Kwa hivyo dini lazima watu wajipange, lazima kuwe na warsha, kuwe na hutuba za Ijumaa, kuwe na imamu wanazungumza kila mara.
Hutuba.
Lakini kuzungumza ni kuleta matumaini. Suluhisho ni nini? Ni kutenda kazi Uislamu, ni kutenda kazi Ukristo, ni kutenda kazi Uyahudi, si kuongea. Tunaleta matumaini kwa sababu tunaongea sana badala ya kutenda kazi yale yanayotaka. Na Uislamu unakueleza wazi wazi kimsingi kwamba ni matendo na maneno kulingana. Bismillahir Rahmanir Rahim, sabaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ardh wa huwa al-azizul hakim. Ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maktan inda Allah an taqulu ma la taf'alun inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Vinamsabih, vinamtukukia, vinamtukuza Mwenyezi Mungu vilivyoko mbinguni na ardhini. Sasa unaona kupanua upana wa dini, Sheikh Ahmed Lubum, vilioko mbinguni na ardhini ni mbinguni na ardhini, lakini mbinguni sayari ushazijua wewe zote.
Ndio.
Kuna kitu wazungu wanaita galaxy, ushazijua zote. Ushaona kama bado uko gizani mwanadamu. Ardhini ni bahari pia, ushaingia chini ukaangalia kule. Kuna samaki hawezi kuja zaidi ya mita 50 juu atakufa, lakini Mungu anampelekea chakula kule. Sasa hivi vyote ni katika kueleza utukufu wake Mungu. Ushaingia ndani ya kiwiliwili chako, nimekuambia makala aliyopita mengi, nimekuambia kuna trillions ya red na white cells zinafanya kazi. Wewe unalala, wao wanafanya kazi, wanapokezana shift. Trillion, hata huku ardhini hamjafika trillion. Hivi vyote ni katika kueleza utukufu wa Mungu, ndio sabaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ardh. Sasa angalia samawati wal ardh nyingine sasa. Samawati wal ardh. Sasa ingia ndani, iangalie samawati na ardhi. Na kazi ya samawati wal ardh, ardhi ikikauka inahuisha, Mungu anateremsha mvua inarudisha uhai. Sasa na wewe je, samawati ikiwa ardhi imekauka, moyo unasikia unyonge, unaweza kuleta maji yarudishe hai, yahuishe ardhi? Samawati wal ardhi ni viongozi na waongozwa. Samawati wal ardhi ni wazazi na familia, watoto. Wakiwa ni wanyonge watoto, ni kama ardhi imekauka kame. Na nyinyi wazazi mnaweza kuwanyeshea hao ukawarudishia uhai. Hii sasa ni maana pana ukitaka kuona Qur'an. Lakini sasa Mungu anakuja anasema, ya ayuhalladhina amanu lima taquluna ma la, enyi mlioamini, kwa nini munasema msioyafanya? Kabura maktan inda Allah, ni chukizo kubwa kwa Mwenyezi Mungu, antakulu ma la tafalun, nyinyi kusema msioyafanya. Inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan kaannahum bunyanun marsus. Mwenyezi Mungu anapenda wale wanaofanya juhudi na kupigania kwenye njia yake, Wawe wameshikamana mkono kwa mkono kama ukuta hivi. Unaona ukuta ni jiwe kwa jiwe, lakini likishapigwa plasta hivi unaamini wewe ni mawe, jiwe baada ya jiwe. Kaannahum bunyanun marsus, kama ukuta mmoja hivi thabiti kabisa ambao hauvunjiki. Kwa hivyo dini inataka iwe kama hivyo. Tusiseme ni Waislamu na hatuutendi kazi Uislamu. Usiseme ni Mkristo na wewe huwezi kuwa Kristol, umeremeti, ung'ari kama alivyokuwa Nabii Isa alayhi salam. Alikuwa anang'ara si kwa maneno, kwa matendo pia. Sasa sisi kwenye misikiti na nyumba zetu za ibada za kila aina za dini tofauti, wazuri wa kusema, lakini hatutendi kazi. Sasa ni chukizo kubwa kwa Mungu kusema na ufanyi. Ndio nikakwambia nje ya msikiti au kanisa mita 5, yatima, wajane, nani ambaye atazini alishe mwenziwe na wewe huwashughuliki? Sasa huyu mama alikuwa na mume wake akimletea pesa. Sasa hivi mume amefariki, nyi mumemswalia, mumemzika, lakini baada ya hapo hamjauliza watoto wanakula nini, mama anakula nini. Sasa nani afanye nini? Maisha yamefikia kwa watu wanalala rumu mbili, rumu moja ndio sitting room, rumu moja baba na mama. Kwa hivyo watoto watalala sitting room kwa shift, wa kiume watarudi asubuhi, watoto wa kike wanalala usiku. Jamii iko wapi? Kuna nyakfu humu za misikiti, watu wametoa wakfu, wakfu khairi. Sasa kazi yake ni kulipa waadhini na maimamu tu kuswalisha. Wakfu khairi haiwezi kutia maji watu wakanwa. Wakfu khairi haiwezi kuangalia mayatima wakasoma au wakala, ikawa anakwenda na kadi mahali anafanya ofisi ya wakfu inaletewa ile kadi kila mwisho wa mwezi inalipa chakula. Si khairi. Khairi ni kuangalia misikiti tu. Wakfu unaweza fanya mambo mengi, unafanya hata hesabu mnatupa. Kuna siku wewe Sheikh Lumumba, mimi sijui Tanzania kwetu, mimi najua tunazungumza mambo haya tunawashambulia ofisi. Tanzania sijui kama kila mwaka wanatoa hesabu, tuna wakfu bilioni hizi, lakini tumetumia hizi, zimebaki hizi, wanawaeleza.
Sijawahi kusikia. Labda mimi sijafuatilia.
Na mimi nayawachia hapo basi, nikaambiwa huyu bwana kuja anachochea bwana.
Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, ni wasaa katika Uislamu na Jamii. Niko hapa na Mzee Stambuli katika kutizama mfumo wa mapenzi ya jinsia moja. Tunaenda katika hitimisho za makala zetu na ni kama tunahitimisha. Kwa hiyo utaona tunazungumza katika hali ya kuhitimisha. Na Mzee Stambuli, tu katika mfululizo wa makala zetu tumezungumza pia swala la sayansi imekuwa na mchango mkubwa au imekuwa na duri kubwa katika kuhamasisha masuala ya mapenzi ya jinsia moja kupitia vyakula ambavyo vinaweza vikabadilisha homoni, lakini madawa vile vile.
Naam.
Sasa sisi wataalamu wa Afrika, nikikusudia wazawa ambao wana ghera na Afrika, unawazungumziaje?
Nimekwambia kwamba wamefanya kazi kubwa wazungu, baadhi ya wazungu, si wote, kwenye kutugawanya na kutufanya tusiangalie kunakotakana kuangaliwa. Lakini nimekwambia tena makala yaliyopita kwamba hii ni laana, ni neema hii kuja mambo ya mapenzi ya jinsia moja, na naelewa wanaona ni laana, lakini mi nasema ni neema kwa maana ya kwamba wale waumini wa kweli tutapata fursa ya kuwajua ni waumini kweli au ni waongo.
Ndio. Uongo.
Nasema hivi kwa sababu ni mtihani mkubwa Mwenyezi Mungu kaleta, na ni kutujaribu kwamba okay, sasa nataka kujua yule anayeniamini kweli. Niliwaambia nitawasukasuka, mkaona nafanya mchezo, nimewacha muda mrefu, sasa nimeleta huyu shetani. Si unaona alitaka mpaka nguvu, nilipomfukuza nikamwambia njoo chukua nguvu, lakini nikamwahidi waumini wa kweli hutawaweza. Sasa tunataka jua waumini wa kweli. Kwa hivyo kwa waumini wa kweli hii ni neema, ajitokezeni. Waumini wa kirongorongo hii ni laana, tutawajua.
Sasa wataalamu wetu kwa sababu ya hiyo kusomeshwa kwa ufadhili nini, hawakuwa wanajua. Sasa tunawaambia kwamba tunajua kwamba baadhi yenu mmefadhiliwa, hamwezi kusema dhidi ya wafadhili wenu ambao ndio wanaosukuma haya maneno. Lakini kwa sababu ni neema tumeletewa sisi tunaojua, sasa tunataka kuwajua nyinyi mko huko. Ndio ile George Bush akisema you are either with us or you are against us. Kwa hivyo sasa na sisi tunataka kujua ni aidha mko na sisi au mko dhidi yetu sisi, nyinyi ni watu hawa walioleta haya mambo. Wakati umefika wa kujua mbichi na mbivu ya nani muumini wa kweli, nani mzalendo, nani Mwafrika kweli, nani mtiifu kwa Mwenyezi Mungu, au unamtii shetani, sema unatugeresha sisi kujidai uko na sisi pamoja.
Mwenyezi Mungu.
Hapa ndio tunataka kujuana waziwazi, hakuna kufichana tena. Kwa hivyo ni kuwaeleza kwamba waje, lakini sijui kama kumefanywa matayarisho ya kutosha. Lakini hali ikifika hivi si lazima matayarisho sasa. Hata kwako unaweza tumia kama maabara yako ya kifikra, ya kihisia, ili tuweze kujumuika. Unaweza kuwa taasisi wewe peke yako, halafu ukaanza kuchagua nani na nani uwe naye. Unaelewa? Kwa hivyo wataalamu wetu si vizuri tu kulaumiana.
Ndio.
Kwa sababu kuna watu pia hata sisi wengine takuwa pengine hatukujua mpaka lilipolipuka.
Lilipolipuka.
Of course mimi nayafuatilia kitambo kwa sababu nayajua mambo haya na nilikuwa nimeyaona, ndio kaona naweza kutoa ushahidi wa kwamba no, ili hichi kitu basi kiko kwa kina kiasi hichi.
Unajua kwa nini nimekuuliza hili Mzee Stambuli?
Naam.
Wakati mwingine mtu anaweza akahisi kwamba ni, unajua makala yetu ya kwanza ya pili tulizungumza kwamba si swala la matamko, kwamba tu atasema mtu wa siasa aseme hatutaki, labda aje sijui shehe na imani bana, sisi dini hairuhusu, haitaki, lakini kumbe ni swala ambalo linatakiwa kujumuisha hadi wataalamu wa mambo kama sayansi na tiba, kwa sababu kuna njia nyingine za kisayansi ambazo zinaweza zikatumika kuweza kuwabadili watu na kuingiza katika bila wenyewe kuweza kujijua. Na nadhani hapo sasa uwekezaji katika sayansi na utafiti katika masuala mbalimbali ikiwepo mbolea, vyakula, ndio umuhimu wake unapoonekana pia.
Ndio nikakwambia sasa, kwa sababu tunaona makala yaliyopita kama moja au mawili yaliyopita tumezungumza kuhusu uwekezaji wao kwenye biashara na uchumi nchini Marekani ni 1.7 trillion dollars.
Katika biashara na uchumi Dola.
Si pesa unaweza puuza. Sasa hatujafika hata wao wataalamu wao ambao ni LGBT, ni watu wa mapenzi ya jinsia moja, wataalamu wangapi wako?
Moja.
Umeelewa? Yaani tuseme 500 ama zaidi. Nafikiri katika kupekua pekua hivi nitaweza kukuonesha Sheikh Hemedi.
Ndio.
Yana mambo saa ingine yanasikitisha, yanachekesha, yanakasirisha, kwa sababu ni vitu nakwambia viko kwenye mtandao, lakini watu wapuuzi na wapuuzi kwa sababu wamejishughulisha kwa mambo mengine mengi ambayo si muhimu, wakawacha mambo muhimu.
Ndio.
Naona kuna jarida moja la science wanasema homosexuality may be caused by chemical modifications to DNA. Unanifahamu eh? Haya. Kuna mahali wanazungumza kuhusu names and faces of 150 Bilderberger who control COVID pandemic response. Ni watu wanakutana, ndio hiyo World Economic Forum. Wamekutana tena, wamezungumzia mambo haya Davos, World Economic Forum. Watatia nguvu yao vipi kwenye mambo haya? Kuna nyingine wanasema World Economic Forum LGBTQI+ panel discusses subverting culture with the LGBTQ agenda through media entertainment.
Hata si kitu yani naweza taka kukisoma peke yangu tu Sheikh Ahmed mpaka nikuonesha na wewe hii.
Okay.
Kuna mahali wanazungumzia wataalamu wanasema sexual diversity. Is it appropriate for teachers to show our teens LGBTQI sites? Ni sawa kweli kwa walimu kuonyesha watoto mitandao ya masuala ya mapenzi ya jinsia moja?
Jinsia moja.
Sasa watu kule Ulaya wazungu wanatafiti na kujadili mambo haya, ni sawa kweli?
Ndio.
Naona eh? Kwa hiyo sasa nakutafutia kitu ambacho ni muhimu sana ili uone hawa watu wamefikia wapi. LGBT Scholar Network, hiyo ya chini. Sawa?
Ndio.
Na ya juu?
Kwa
Unaona sasa wanakuambia 500 queer scientists. 500 ambao hawa ni queer. Ndio LGBTQ. Q ni queer. Scientists 500. Na scientists si watu wa kuunda panadoli, ni scientists kwa maana ya neno lenyewe, ni wataalamu wanafanya mambo ya stem cells nini. Sasa unafikiri wanahusika vipi kwenye kuhusika na hii kujaribu kugeuza hisia za wanadamu?
Ndio.
Je, 500 hawa wako kwenye mashirika gani? Kampuni zipi?
Ndio.
Unaona kama hii mada ni pana, haitaki tu mtu kwa sababu unajisikia kuenuka kusema na wewe unasema. La, utaambiwa ufafanue au utoe ushahidi, utaweza kuleta ushahidi wa haya mambo ni mapana kiasi gani. Kama ile sasa nimekuambia wana Chamber of Commerce and Industry na Economy. Ungejua wapi kwamba watu wanatia mchango wa dola trilioni 1.7 za Marekani kwenye uchumi wa nchi ya Marekani? Kwa nini Marekani isitoe sera maalum ya kiserikali kuhusu kusimamia haki za binadamu za watu wa mapenzi ya jinsia moja kama mchango wao ni huu? Sasa je, katika haya makampuni makubwa tumeangalia ya viatu, ya nguo, je, kampuni ngapi na zina wakubwa wangapi ambao wanashiriki kwenye mapenzi ya jinsia moja?
Ngapi? Wataalamu wetu wana deni kubwa kwetu, na hapa swala la kujitegemea nadhani nalo lina nafasi kubwa, mzee Stambuli.
Bila shaka ndio nikakwambia kwamba jitegemee. Naona mwalimu kaanza nini, lakini njiani, alafu mkaona kama mwalimu umepitwa na wakati, tunakwenda demokrasia bwana na soko huru,
Kila kitu huru huru.
liberalism. Sasa nilikuonesha tu sehemu ya mapato, na nilipoleta fikra ya huru huru uliona tu mapato. Kama hivi sasa tunakuja fourth industrial revolution, tunaonyeshwa tu faida ya kupeleka gari ambayo gia yake ni automatic.
Mapato. Ni automatic.
Tunaonyeshwa faida ya mtandao tukiwa tutafika 5G, daktari anakuwa Dodoma lakini anafanyia operation mtu Muhimbili. Sawa?
Ndio.
Lakini hatukuonyeshwa madhara ya kama mtu ana hack. Kama uko na gari gear automatic na mimi niko kama mita 10 nyuma na laptop, nikihack gari yako mimi nitakuua. Unaona inakwenda speed ambayo huwezi zuia, na si wewe. Unainua mpaka mguu lakini haijaacha, inakwenda bado mpaka nakupiganisha na gari nyingine, alafu nazima kompyuta yangu hiyo nakupita polepole naenda zangu. Hii hakukwambia. Daktari anafanya operation yuko Dodoma, mimi niko Dar karibu na Muhimbili, mimi naingia hiyo mashine ya hospitali. Kile kitu kinatumika kuingia ndani ya matumbo, mimi sasa nakudunga dunga nacho. Daktari hawezi zuia akiwa kule. Hii hukuambiwa, umeambiwa faida yake tu, madhara.
Inaweka kidude karibu na nini na kuamsha, Bwana Lubumba, saa za kuamka zimefika, unaamka. Lakini sasa kuna time kidude kimeingiwa na mtu tap, wewe ukija nyumbani wifi yuko, Bwana Lubumba mke wako anatembea na mtu mwingine, kinakwambia urongo, lakini wewe hujui kama kuna mtu amehack, na wewe ushajizoezesha. Akisema urongo hicho kinakuamsha kwa time. Kama ni nini umesahau kazini, ilikuwa unaonana na fulani, kinakukumbusha. Sasa leo kinakwambia mke wako anazini, na hazini mke, ni mtu tu amehack into hiyo mashini, sasa anakupeleka. Watoto yale nakwambia umezoea Hemed Lubumba, inafunguka mlango, sababu kompyuta algorithm imejua sauti yako hii. Lakini ukiwa na mafua tu ukija Hemed Lubumba inagoma kufunguka. Kwa hivyo leo uingii, umeng'oa jino Hemed Lubumba, haijui hiyo sauti yako haikutoka hivyo uliporekodi. Kwa hivyo najua usinidanganye, siwezi kukufungulia mlango. Utafanya nini sasa? Na wewe ushajizoesha automatic. Unajua ukiwa na vitu hivi unaonekana ni wakileo wewe.
Kama matawi ya juu.
Sasa yanakoroga haya, hayataki kufuata vile ulivyopanga. Sasa kwa hivyo niambie uzuri wa kitu, lakini niambie na madhara yake,
Yake.
udhaifu wake, mapotofu yake yaliyoko. Usionyeshe tu mazuri kwa sababu unataka kunishawishi hichi kitu ukiingize huko.
Nilikuwa naongea na mtu mmoja ananiambia moja ya tatizo kubwa la wataalamu wa Afrika si watu huru.
Ndio nikakwambia wafadhili waliowafadhili kusoma hawezi kwenda kinyume na matakwa yao, kwa sababu yeye ana deni la kulipa huyu, si la fedha hii kwa ule wema.
Matakwa yao.
Sasa ana deni, na huyu hakujua huyu kutoka pale yule anamsaidia, alikuwa anajua madhumuni ni nini. Nikakwambia Cecil Rhodes ana Rhodes Scholarship, anajua kwamba watu tukishawapika tutawarudisha kule, hatuna haja tena sisi ya kwenda nchini mwao, tutatumia hawa, wanaita neno proxy, tutatawala kwao kupitia hawa.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, ni wasaa mzuri katika Uislamu na jamii. Niko hapa na Mzee Stambuli katika kuweza kuhitimisha na kufunga kuhusiana na mfumo wa mapenzi ya jinsia moja. Mzee Stambuli, tuna wastani wa dakika 10, nataka uongee na vijana, hasa kwa kuzingatia kwamba vyombo vya habari vimekuwa vikitumika sana katika kuweza kuwapumbaza vijana, lakini vijana na watoto ni walengwa wakubwa katika mifumo hii ya mapenzi ya jinsia moja. Katika zile dakika 10 nataka uongee na vijana.
Kwanza tena narudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu, ndugu Hemed Lubumba, kwa kutujalia uhai, afya na fursa sisi na watazamaji wetu. Kisha nashukuru wakuu wa idhaa wa IBN na wewe kwa kunialika na kujadili mambo haya ambayo ni muhimu sana kwa wakati al-hadhir. Na tatu, nitahadharishe si vijana tu bali hata wazee, kwa sababu kama kuna mapungufu na wazee pia tunachangia kwa njia moja au nyingine, kwa kuacha watoto wawe wanaona wengine ni bora zaidi kuwa vigezo na mifano ya kufuata kuliko wazazi wao nyumbani.
Ndio. Wazazi wao ni nyumbani.
Ni mapungufu na ni makosa ambayo yametokea, lakini ipo haja ya kutakana radhi kwamba tuache haya kwanza, turudi tuangalie. Kunaweza kuwa huko tunakokwenda kuna ukuta hakutarukika. Tuache ule msemo kwa mtu haambiwi kama yuenda, ungojwa akirudi. Mengine huwa si ya kungoja mtu arudi kwa sababu hatorudi. Kwa hivyo ni jambo ambalo Mungu akitujalia uhai, afya na fursa tena, tutakuja tuyapanue zaidi haya mambo, tuyajadili.
Ndio.
Lakini vijana ni ngumu, kwa hiyo nakuambia nguvu, kasi na mitindo wanaotumilia kuingia, sababu vijana sasa hivi ni kama hukuingia kwenye mitandao, wewe huwa kama umepitwa na wakati. Kama huna simu smartphone umepitwa na wakati, hawezi kuzunguka na kabambe ile ndogo.
Wakati.
Sasa lakini ni muhimu sana wawe watafundishwa, na katika kufundishwa huwa wajua kuna msemo mimi napenda kutumia, Sheikh Hemed Lubumba, unapozungumza na mtoto ambaye hajafika umri wako, wewe jaribu kurudi pale alipo, jambo ambalo mara nyingi hatufanyi.
Kwa sababu yeye huwezi kumnyumbua aje hapa ulipo wewe, hapa hajafika yeye. Wewe ulikuwa pale.
Ndio.
Swala sasa la kijingajinga linakuja kama wewe huwezi kurudi pale, yeye unamlazimisha vipi afike hapa ambapo hajafika? Wewe huwezi kurudi mahali ulikuwa.
Ulikuwa.
Mfano mzuri ni hata mtoto mdogo nyumbani, mdogo umri miaka 5, 10. Ikiwa unataka kumkanya kitu, usimkanye kama umesimama. Teremka, njoo kimo chake. Zungumza naye awe anakuona hivi, asikuangalie hivi wakati unamkanya. Anasikia vizuri zaidi hivi na ukiwa mnyenyekevu kuliko ukiwa mkali na umemsimamia. Anakuwa na uoga, anakuwa nervous, anajivutavuta mashati. Ukiambia sasa unafanya nini? Wacha shati, atajivuta suruali. Sasa nakukataza shati, unashika suruali, atajishika huko, atajikuna. Sasa hii unajenga hisia mbaya sana kwa mtoto, na ndipo akipata huyo ambaye anataka kumpotosha, atachukua ile nafasi ambayo wewe umeitupa. Huyo anajidai mnyenyekevu, tena atajiektisha kama hataki lolote, lakini atakuwa vipi na mnyenyekevu? Chakula bado inaenda pale kale 1000, 2000. Wewe huwezi mpa hata 200 nyumbani. Itafika wakati huyu hata atagoma kuja nyumbani, ataona oe, kwa nini wewe unichukue? Mimi una mali, mimi pia nitakuja nitakaa. Sasa huyu anajua huyu ashaingia pale anapomtaka kamnoa, sasa anapata, anaweza kukata. Kwa hiyo twende. Alafu nyumbani kwenu, mimi hata nyumbani sisikii kurudi. Sasa unakwenda kwenye vyombo vya habari unatangaza mtoto wako amepotea. Hakupotea, umempoteza. Ndio nikakwambia kwamba tunaweza zungumza na vijana, lakini mimi naona tatizo liko kwa wazazi zaidi. Hawana muda. Badala ya ulezi, mtoto analelewa na mtandao. Hawana muda. Watoto wanalelewa na wenzao kule, wanaenda majumba ya wenzao, wanaona, wanalia kuona vipi wazazi wake wanamshughulikia rafiki yake mwenzake wanayesoma pamoja, na yeye kwa anatamani iwe hivi, haiwezekani. Naona watoto anaona sinema, anaona lo, hajui kama ni sinema, hajui kutofautisha kwa ile imeektiwa haiko hivyo. Lakini anaona sinema moja hawezi kuikosa yeye, vile watu wanalelewa makwao, wazazi wao wazuri, kumbe ndio hao ma LGBTQ wana act hizi sinema. Anavutiwa na vitu vile. Kuna mtu anampa nguo anavaa, ndio ile atazificha kwa rafiki yake, anajua akileta huku mtamuuliza, na yule anamnoa mpaka kuna wakati atatembea naye tu, hata kama ni mkubwa kuliko yeye kwa miaka, kwa sababu huko hamko receptive, hamkaribishi kihisia, kifikra. Na huyu anataka mahali ambapo anaweza pewa bega alitegemee, nyie hamumpi. Sheikh Lubumba, mimi nitakuuliza swala ambalo nauliza pia watizamaji. Ndoa miaka 20, 10, miaka 30, mumeoana na mwenzio, hata kama hamkubahatika kizazi, ndio naona mimi naita swala la kijingajinga. Lini unakumbuka wewe ulimkumbatia au ulimpiga pambaja mke wako mwisho lini? Sababu ni gani? Tunu, zawadi ndogo. Lini wewe unakumbuka ulimnunulia mke wako au mume wako for that matter hata soda anayoipenda ukamletea tu bila yeye kukuomba, kwa mume wangu, hebu kunywa jiburudishe, ni soda Fanta mwenyewe najua mwenyewe kwa Fanta usikii. Mwisho ni lini? Wacha sasa zawadi kubwa ati unamnunulia gauni au unamnunulia baiskeli au gari. Hii soda, ice cream. Lini umemwomba mtoke tu mtembee nje, mwende mkale nje, leo sipiki? Mwisho ni lini? Sikwambii sasa watoto, vipi mwanangu, njoo twende twende, unapenda ice cream, twende kununulie. Lini mwisho umemfurahisha hivi? Au unajikita kwenye nini? Namlisha, namvisha, namsomesha. Wewe unaleta ujinga gani kama mzazi? Unajua hichi kinafaa, hata yeye huyu usimnunulie lolote. Mwanangu njoo njoo njoo, siku nyingi baba, njoo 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 baba, mamangu njoo njoo njoo.
Vipi, unasomaje skuli? Mwisho umefanya lini hili jambo? Au pengine nikuwekee namna nyingine, nini kinakuzuia kufanya hivi? Sasa jaribu kufanya hivyo. Hebu leo ukisikia kipindi hichi, hebu kafanye, na naomba tu ufanye kitu cha kijinga. Kama huwezi kumkumbatia hivi, kumpiga pambaja au nini, basi hiyo Coca-Cola au soda yoyote anayopenda au ice cream, beba tu bila yeye kukuambia, kampelekee. Hata akicheka kisiza ile leo, lakini we fanya tu, alafu angalia matukio. Hakunani leo mume wangu au mke wangu mpaka leo umeona umekumbuka nini? Wewe usisikize ile, wewe fanya tu. Yeye hiyo anajijaribu kukimbia ukweli, lakini mwangalie, hata ukishatoka ukirudi kesho, yeye atakuwaje? Ni yule unayemjua. Sasa mambo kama haya msikitini hamusemi, idhaa hamusemi, shule watoto hawasikii umuhimu wake. Shule pia walimu hawezi kumwambia mtoto, hebu leo ukienda kusema kwa mamako mshike hivi, muhag, mama nashikamoo au salamu alaikum. Usiseme lolote zaidi. Wewe hujui huu mguso unaleta, ndio ile nikakwambia makala aliyopita, mguso tu ile mtoto tumboni ile ukigusana na mamake, wewe hujui inafanya nini, kwa sababu hujui kompyuta ndani Mungu kaumba vipi, inapeleka message gani kwa mtoto. Wewe baba wako ni masharubu na ukali tu, mama naye alikadhalika. Ndio ile unapeleka mtoto chuoni, mwalimu mchape huyu, mbakishe macho tu. Na walimu wenyewe ndio hao sasa, ukiwapeleka hivi mara yeye ndio atamtia mimba. Kwa hivyo ipo haja kidogo sasa hivi watu kwanza kukubali kwamba kweli kuna tatizo. Sasa tujaribu kulitathmini, tunalisuluhisha vipi? Tusipeane matumaini tu. Suluhu ni nini? Suluhu ni kurudi nyuma, tukubali kwamba okay, njia si hii, twendeni hivi. Na hili nitaomba vizazi vyote, watu wazima na watoto, wake kwa waume, Waislamu na wasio Waislamu, wajaribu kupractice, kufanya zoezi hili la kurudisha hali kuwa vile ilivyokuwa. Famili ishughulike na mtoto awe ni wa jamii, sio wa famili ya baba na mama tu. Then kutakuwa na faulu, na kufaulu kwetu si kwa uwerevu wetu, ni kwa Mungu kuridhia, kwa sababu lazima tuwe tunafanya kitu kwa kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu.
Asante sana ya Mwenyezi Mungu. Asante. Dakika moja za kuaga watazamaji na kufunga makala zetu.
Mimi namshukuru tena Mwenyezi Mungu na namuomba kwa sani yake haya ambayo tumejadili yawe yanamridhisha yeye na yalete natija katika mioyo na fikra za watakaokuwa wamepata fursa ya kutuona, na Mwenyezi Mungu atujalie kwa radhi yake tuweze kubadilika, na walioko kwenye hatamu za kutuelekeza njia awalekeze njia ambazo zitamridhisha yeye Mungu kuliko kuturidhisha sisi, na inshallah atusamehe kama tulikuwa tumekosea mahali.
Inshallah.
Shukran sana tena kwake kwa kutujalia hii fursa. Shukran kwa wakuu wa idhaa, na shukran kwa ndugu yangu Sheikh Ahmed Lubumba, na shukran kwa nyinyi watazamaji. Mwenyezi Mungu atujalie uhai, afya na fursa, tukutane tena siku nyingine. Na kama kuna mahali nimekosea, munisamehe, mimi ni mwanadamu sikukamilika. Na kama kuna kitu kimekuafiki, wewe chukua kile kilichokuafiki, yale niliyokosa niachie mwenyewe, lakini uniombee Mungu aniondolee. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante. Nami kwa niaba ya IBN TV Africa na watazamaji wa IBN TV Africa na hasa katika kipindi chetu cha Uislamu Jamii, na tunakushukuru sana kwa kuweza kutenga muda wako na kuweza kushirikiana nasi na kuielimisha jamii yetu ya watazamaji. Inshallah Mwenyezi Mungu akupe siha njema na kufanikishe katika malengo yako inshallah.
Sote amin.
Amin.
Amin rabbil alamin.
Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, kwa leo tutakuwa tumefika tamati ya kipindi chetu cha Uislamu na Jamii, lakini ndio mwisho wa mfululizo wa makala hizi za mfumo wa mapenzi ya jinsia moja ambazo tulikuwa tunaizungumza. Tumefanya karibuni makala 13. Hii ndio makala yetu ya mwisho, Na katika makala zote 13 tulikuwa tunatizama mfumo wa mapenzi ya jinsia moja. Tumezungumza mambo mengi sana mtambuka, ambayo ni mikakati, lakini njia za kuweza kuzuia, mbinu zinazofanyia wafadhili, fedha, uwekezaji uliowekwa katika mikakati hiyo na mambo mengi ambayo bila shaka mimi naamini kwamba utakuwa umefaidika na umepata kitu fulani ambacho unaweza kuanzia katika kuhakikisha kwamba na wewe unakuwa ni askari wa jeshi hili la kuweza kupigana na kupinga mfumo wa mapenzi ya jinsia moja. Hatuna la ziada, muda wetu haututoshi. Nichukue fursa hii kuweza kushukuru wewe mtazamaji kuwa nasi katika IBN TV Africa na hasa katika Uislamu na Jamii. Jina langu ni Hemedi Lubumba. Kwa heri mpaka siku nyingine tena.